Alikuja naibu wake baada ya waziri kumtuma naibu kuja kukagua, nikapata taarifa. Taarifa ile nikalazimika nimpigie simu mkuu wa mkoa aandamane na mheshimiwa mbunge aje kwenye eneo hili. Alikuja mkuu wa mkoa akalazimika kumrudisha mkandarasi arudi kazini, na mkandarasi yupo ameanza kazi. Nimekuja sasa kuona mwenendo na mwendelezo wa kazi hiyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nashukuru nilipa taarifa, mkandarasi amerudi, anaendelea na kazi. Nikakwambia nitakuja ziara mkoa wa Dar es Salaam, nitakuja Kinondoni, lakini niende kwenye huo mto Ng'ombe. Najua ni mrefu, unatoka kule daraja la Kijazi unakuja mpaka huku, lakini kwa kuwa kilio kilikuwa cha Mheshimiwa Tarimba, tunalazimika kuja kwenye eneo lake. Najua pia kuna barabara nyingine kule, nataka niwaambie barabara hii kwanza, mfereji huu kama ambavyo unajengwa, mkuu wa mkoa alinijulisha kwamba maeneo yaliyorukwarukwa ni yale yaliyokuwa na nyumba zilikuwa hazijakamilisha taratibu zake. Baada ya kukamilisha taratibu, maeneo yote yatazibwa. Kwa hiyo kutakuwa na zege kulia na kushoto, kutoka huko mpaka mwisho, na kazi hiyo inaendelea. Naona kuna maeneo yako hayo yote yatazibwa mfereji, yatazibwa pia ukuta, ili kusiwe na mwendelezo tena wa maji haya kubomoka. Hapo katikati kuna zege. Mfereji huu naomba sana majirani msiutumie kurushia takataka. Utaziba huu mfereji, tutashindwa kuuzibua, na baadaye kutakuwa na uchafu mwingi, eneo hili litakuwa na harufu kali. Tuuache mfereji huu uwe kama kivutio, na mkandarasi huyo aongezewe kazi nyingine. Hapa tuna daraja hili peke yake, wananchi kutoka hapa mpaka mwisho hawana mahali pa kuwasiliana upande wa kulia na kushoto. Injinia wa Kinondoni, hebu mje mtengeneze vidaraja vya kuvuka kwenda upande wa pili. Kila baada ya labda mita 100 naweka kidaraja kinakwenda ili watu watembee waende wapate huduma zao. Muone yule mwananchi kule, ili aende kwa jirani yake huku analazimika atembee aje huku arudi. Hapana, weka daraja hapo, nyingine huko na kwenye barabara na huko nako kwenda vipitopito. Hivi vipito navyo pia vinapendeza hapa picha juu ya daraja mtu anapiga na kapicha kidogo, umeshika kiuno kidogo, basi hiyo. Kwa hiyo hili likamilike kwa utaratibu huo. Kwa hiyo ongezeni hiyo package ili mkandarasi aseme nyongeza hiyo itakuwaje, na kama ilishakuwa kwenye mkataba ni vizuri zaidi. La pili ni barabara ya Mtogole, na mimi mwenyewe nilikuwa napita hapa leo, nimepita bado iko vile vile, iko kwenye mradi huu, tutapigwa lami hapa mpaka sayansi Kidile huko huko Kidile, nayo pia itafanyiwa kiwango cha lami. Imetoka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kupokea taarifa za mipango yao ya kuimarisha barabara zetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepeleka fedha nyingi kwenye halmashauri yetu, na fedha hii kwanza nimetaka iratibiwe vizuri, na kila fedha inayokwenda kwenye mradi itumike vizuri. Iko fedha kwenye fungu hilo ya kutengeneza barabara za kwenye miji yetu. Nimeiona hiyo ya Sinza yapendeza vizuri, nataka pia na hii iende, na pia barabara inatoka pale mwisho inapita hapa kunatokea Sinza. Hizi barabara zote hizi zinazopita maeneo haya ziwe smart nzuri kama ambavyo tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambie Watanzania, hakuna mahali patabaki kuwa pachafu, na kwa jitihada zilizofanywa na mkoa wa Dar es Salaam kusimamia usafi wa jiji hili la Dar es Salaam, mkoa huu wa Dar es Salaam, zinatakiwa ziungwe mkono na wenyewe wananchi kwa kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yenu mliomo hakuna uchafu unatupwa ovyo ovyo. Mnaweka na maeneo ya kuwekea takataka. Yeyote aliyepita anakula mahindi, anakula ndizi, anakula machungwa, takataka zote, maganda yote yawekwe maeneo maalum. Wanaoshika vinailoni nailoni, tushapiga marufuku nailoni, Lakini viko vinailoni vinaruhusiwa, hivyo navyo vitupwe kwenye maeneo maalum ili jiji letu liendelee kuwa safi. Leo hii nikiwaambia kwamba kwenye majiji yetu Dar es Salaam ndio inaongoza kwa usafi. Hebu sijipigie makofi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, endelea kusimamia usafi. Kampeni yako nzuri inaendelea vizuri. Umepanga wafanyabiashara, lakini barabara zetu tunaendelea kuziweka hivyo, na Mheshimiwa Rais amekupa fedha ya kutosha, zimeenda kwenye halmashauri zetu za manispaa na jiji la Ilala, na ndio kwa sababu mchana huu unaenda Ilala. Sasa tuna fedha nyingi imeingia. Lengo ni kuhakikisha kwamba jiji linakuwa safi, na Dar es Salaam leo baada ya kuondoa makao makuu ya serikali, hili ni jiji la biashara na kitalii. Kwa kila mmoja kwenye eneo lake aone kwamba ni eneo zuri la kitalii. Fanya liwe zuri, simamia na wewe, kila mmoja awe mzalendo kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa zuri kwa ajili ya kuifanya liwe kivutio kwa jiji letu la Dar es Salaam. Kwa Mheshimiwa Mbunge, hiyo tunajenga, tunakamilisha na ile barabara yako ya Kidile, lakini pia hivi eneo vilivyobaki na kujenga vidaraja vya kuvuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili vya kutosha vidogo dogo vya mita mbili mbili vitatoka huku kwenda upande wa pili, navyo pia tutaviweka.